Mpaka tunakuja kukaa kwenye baraza kama hili zilikuwa hoja 30. Leo tunakuja kukaa hapa tuna hoja 54. Sio dalili nzuri, hatujafanya vizuri. Matarajio yalikuwa ni kwamba hoja zitakiwe zifanyeje? Zipungue. Kwa hiyo kila mwaka tujitathmini, ukilinganisha na mwaka uliopita, tumepunguza hoja au tumeongoza hoja? Na hoja nyingi kwenye miradi viporo. Ndugu yangu Mhina, unakuja hapa, hilo ndio litakuwa moja kati ya vipele na majipu yako makubwa utakayodili nayo, miradi isiyokwisha, miradi viporo. Sasa najua wewe una uwezo mkubwa, hebu nenda katusaidie kulinyoosha hilo eneo, na ukikwama wala usisite, tuambie sisi mkoani tutakuwa pamoja na wewe.
Nitoe rai kwa watendaji wenzangu, tuwajibike. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna changamoto kwenye eneo la uwajibikaji katika halmashauri ya Muheza. Tutembee na miongozo aliyotupa ili kuhakikisha Muheza inatoka kwenye historia mbaya inakwenda kwenye historia nzuri na inakuwa halmashauri ya mfano.
Mkakati mkubwa ni kuziondoa hoja zote. Historia yangu kwenye utendaji wangu wa halmashauri karibia miaka yote 8 nimekuwa nikipata hati safi. Kwa nina imani kwamba hoja hizi zote zitaondoka. Mbali na kuwapongeza wenzetu wa Muheza kwamba wana hati safi, lakini sasa hizi hoja zimezidi kuongezeka. Kwa hiyo natoa ahadi kwamba ndani ya muda mfupi, kama zilivyoeleza kwenye kabrasha, hoja zote zitafutika na tutabaki bila hoja. Kuna haja ya kuunda kamati ya kujibu hoja ili iendelee kujibu hoja kila siku na kufuatilia watumishi wote ambao wana hoja za kujibu waweze kuzijibu ndani ya muda mfupi.